Hii message pia ambayo amekuja nayo Miriam Odemba.
Mm.
Nafahamu huyo ni moja kati ya modo na maisha yake amekuwa sana Ufaransa, amekuwa akiishi sana huko nini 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 nje sana, na amekuwa akitweet sana kwenye mitandao yake pia, inawezekana ikawa ni Instagram, sasa hivi X pia, kote huko.
Mm.
Sasa hii mimi nimekutana nayo kwenye akaunti yake ya X, au sio?
Mm.
Alichokuwa amekiandika. So nafikiri tutaona hapa hivi kile ambacho Miriam Odemba alikuwa sasa yeye kaandika hivi, umeona eh?
Mm.
Busara ni pale ambapo unamkuta mwanamke wako yupo na mtu mwingine, kisha ukaacha kudeal na mtu mwingine na kisha ukadeal na mwanamke wako. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuchukulia mwanamke wako, ila mwanamke akitaka kuchukuliwa ndipo huchukuliwa.
Ndipo anachukuliwa.
Alafu akapiga mahashtag Miriam Odemba, Miriam Odemba pale chini.
Mm.
Umeona hicho ambacho amekizungumza eh?
Hiyo ni kweli.
Busara ni pale ambapo unamkuta mwanamke wako yupo na mtu mwingine, kisha ukaacha kabisa kudili na mtu mwingine na kisha ukadili na mwanamke wako. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuchukulia mwanamke wako, ila mwanamke akitaka kuchukuliwa ndipo huchukuliwa.
Anachukuliwa.
Hiyo umeielewa vipi wewe?
Ni kweli, yani kwa sababu mimi naungana na Miriam, au sio? Sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume. Waga hamna mtu ambaye atakuja kumfuata mtu wako, au sio? Lakini mtu wako utapata mwa yeye kwenda kwa kukubali, tuseme. Hata kama yeye ndio anaamua kukubali ama kukataa. Kwa the same thing. Kwa hamna, yani mtu hawezi kusema kwamba eti mimi nikutana mtu yuko na mazi yako naweza kugombana na mchizi baada ya kuwa na mazi yangu, na kwa sio. Yaani kwa sababu huyu baki alimfuata yule ndo akakubali. Na yule alikubali, lakini alikuwa anajua kwamba yuko na fulani, lakini kama angekuwa na nanisi angekataa. Kwa maana kama akakubali, maana yeye ndo ambaye alikuwa amenani akubali. Mm.
Kwa maana yake na hata wewe ikitokea kwa mfano juzi nafikiri wiki ile iliyopita ulikuwa unatupa scenario hapa kuhusiana na shemeji ulimkuta na mtu mwingine pale.
Mm. Eh. Eh, pestana kwa.
Kule visana kule.
Eh.
Ukamkuta shemeji yuko na mtu mwingine, na wakati ulikuwa umetoka kuchat naye akakwambia kama kuna sehemu tunaenda kula na sisa.
Kabisa. Eh. Eh.
Udili na sasa mlidili na mshikaji pale au ni kwa sababu Wanyamwezi?
Asabu hao masela sasa.
Walikuwa
Masela walikuwa ndo moto, lakini sio mimi tena. Hao ni masela sasa kina Chila, ila mimi nilikuwa sina lakini mimi nilikuwa deal na yule ambaye nilimkuta pale. Mm.
Oh.
Yeah.
Wewe ukawa unapiga naye story unamuuliza, "Oh, ana imekuwaje?"
Yeah, kwa sababu at the end, kwa mfano nakumbuka ile siku ya kesho yake.
Hivi.
Yule mchizi nikakutana naye, afu ndo aliniita. Wamo. Inakuwa yani akawa tena hiyo siku nilikuwa niko na Robin Gaya siku hiyo. Tukakutana tena, oh boy, shwari fresh nini sio zile story nini nini. Tukapita zetu. Alafu akaja kwa mwanangu kinoma. Nakumbuka tena akajaga mdogo wake, akawa anataka kujifunza ku DJ si nini. Akanipigia mwanangu na mdogo wangu nini nini nataka ku DJ si nini. Kwa hiyo mchizi akawa mwanangu na sijui zile. Kwamba ndo most waga iko hivyo yani. Akawa mpaka ni mchizi wangu sana, mpaka tukutana nani tuna vibe fresh yani story kwamba mwanangu nini uhakika yani.
Yeah.
Yaani kilo sayona inaitwa hiyo. Kilo safi kabisa barida.
Yeah. Na maisha yanaendelea. Lakini na yule mwanamke bado uko naye.
Hmm? Asilo swali ni technical. Hapana kwa kweli.
Au uko naye?
Yeah, ilikuwa ngumu sana.
Ah, tayari wewe umeshapita hivi na ikashapita hivi.
Kipindi kile kile tu sikukaa muda sikuchukua round. Nikalala mbele. Kwa sababu unajua point kwamba unakuja naye wakati Masela aliona hilo swala. Alafu sasa Masela tena wao wakaja kukutana naye tena. Ai ai ai. Eh, kile hapana. Nilipita mbele.
Kwa hiyo umepita hivi.
Yaani nilipita hivi. Chap chap kimeke kama miaka miwili imeshapita. Eh, nilipita hivi.
Yeah, na hamna mawasiliano tena.
Hamna, tunachati kitu fresh tu.